Kwanza nimetoa shukrani zangu kwa waandaaji wa hii inayoitwa Z Summit. Hii ni mara ya pili inaandaliwa hii Z Summit ambayo inawaleta wadau mbalimbali hapa Zanzibar katika kujadiliana na kuangalia fursa za utalii na masuala mazima ya utalii. Kwa hiyo hawa ni wadau wa utalii. Tulichokuwa tunazungumza kwenye hotuba ni kwamba kwanza tunawashukuru kwa kuja kwao, lakini pia tunawashukuru waandaaji kwa mara ya pili mfululizo kufanya summit hii ambayo ina mafanikio makubwa. Wamekuja watu wengi wanaotoa huduma na wale ambao wanatafuta masoko, wote wako hapa. Kwa hiyo ni jambo la faraja kwetu ikizingatiwa kwamba sekta ya utalii ndio sekta mama ya uchumi wa Zanzibar. Kwa hivyo kila wanapofanya matamasha kama haya yanaongeza idadi ya watalii wanaokuja Zanzibar, yanaongeza biashara kwa wale ambao wamewekeza ndani ya Zanzibar katika mahoteli, katika tour companies na mambo mengine kama hayo ya utalii kwa ujumla. Lakini vile vile yanainua kipato cha mwananchi wa kawaida. Moja ya mambo ambayo tumeyasisitiza ni kwa jinsi gani utalii utamnufaisha kila mtu. Isinufaishe mahoteli peke yake au mashirika ya ndege peke yake, bali mwananchi wa Zanzibar, mwananchi wa kawaida atanufaika vipi? Kwa hivyo kupitia ajira, kupitia kuuza mazao yao wanayozalisha, mambo kama hayo, tunakusudia utalii usaidie wananchi wote kwa ujumla wake. Na mimi nimewapa ahadi ya serikali kwamba tutaendelea kujenga miundombinu ili wanapotoa huduma kule, iwe ni mahoteli na kadhalika, tutaendelea kujenga miundombinu ya barabara, ya maji, ya umeme, viwanja vya ndege, ili miundombinu iwe mizuri na waweze kufanya shughuli zao kwa umakini zaidi.
Kwa kweli sekta ya utalii ni sekta inayokuwa kwa kasi sana, na ukiangalia idadi ya watalii inaongezeka mwaka hadi mwaka, na hawa watalii wote watahitaji huduma za kifedha. Kwa hiyo sisi kama benki Exim tumejipanga katika kuwahudumia watalii wote wa ndani pamoja na wa nje, na tunaliangalia hili suala kwa baadaye kwamba hii ni sekta inayokuwa na sisi tunawekeza zaidi ili kuweza kuendana na huo ukuaji wa hii sekta kama benki.
Kikubwa ambacho nimekielezea katika hotuba yangu kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini na kuniteua kwenye nafasi hii nyeti kabisa, sekta ya utalii ambayo inachangia zaidi ya 60% ya uwekezaji wote, lakini inachangia zaidi ya 30% ya pato la taifa. Na nimeeleza kwamba natambua ukubwa wa majukumu ambayo yako mbeleni kwangu na kumwahidi Mheshimiwa Rais kwamba nitaendelea kufanya kazi kwa bidii na kujituma ili tuweze kuipeleka utalii katika level nyingine. Utalii wetu kwa Zanzibar sasa hivi mwenendo wake uko vizuri, wageni wanakuja kwa wengi, ndege zinaongezeka kwa wingi, lakini kuna haja sasa ya kusema ile ndio ile tunasema kwenda katika hatua nyingine, kwa sababu sasa hivi tumeshafikia katika autopilot, labda tuko katika futi 30, sasa F30, sasa hebu tuongeze futi nyingine F30. Kwa huo ndo mtazamo wangu, na ili kuweza kufanya hivyo kuna mambo mengi ambayo inabidi lazima tuweze kuyaongeza ama kuyaboresha kwa upande wa serikali, lakini vile vile kwa wahudumu. Kwa upande wa serikali tumezungumzia kuhusu swala la miundombinu na Mheshimiwa Rais amenisemea hilo. Serikali kuendelea kuboresha miundombinu ya msingi, maji, umeme, barabara, huduma za internet, huduma za airport. Lakini kwa upande wa wizara kuendelea kutanua wigo wa vivutio vyetu. Kama nilivyosema, tuna vivutio zaidi ya 84 zile heritage sites. Ni wakati mwafaka sasa tukazifufua zile ili ziweze kuongezeka kama sehemu ya vivutio kwa ajili ya kuvutia wawekezaji.
Kwanza napenda nipende kuleta attention kwamba hii ni Z Summit inafanywa na ZATI, sio kamisheni ya utalii, inafanywa na ZATI. ZATI ni chama cha wawekezaji wa utalii hapa Zanzibar, lakini kutokana na nafasi yangu mimi kuwa mwenyekiti wa ZATI na kuwa mwenyekiti wa Z Summit wa kamisheni, vile vile ni mwenyekiti wa organizing committee ya hii Z Summit. Z Summit lengo lake kuu ni kuwaleta wadau, tunaita service seekers with service providers. Basically ni kuwaleta pamoja wanaotaka huduma na watoa huduma. Lengo letu ni kwamba wanaotaka huduma yetu kuwakutanisha na watoa huduma katika eneo moja ili kusave muda na kuweza kupata good deals kwa sisi hoteli zetu au kwa wawekezaji wetu na vile vile kwa maagent. Lengo, nia na madhumuni ni kuongeza wigo Wa Zanzibar katika jukwaa la kimataifa, na tunachoona kwamba sasa hivi kama tulivyoshuhudia ni kwamba utalii wetu unazidi na unakuwa wa kiwango, na tamasha hili limeweza kuongeza tuseme kama value ya destination Zanzibar.